Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza kaimati. Kaimati za sukari ya juu, na kaimati hizi ni tamu sana na natumai mtazipenda kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano nusu kilo, mafuta ya kupikia nitatumia vijiko 3 vya mezani, hamira vijiko 2 vya mezani, iliki nusu kijiko cha chai, sukari vijiko 2 vya mezani, na nitatumia maji, na maji nitaelezea ni kiasi gani utakachotumia. Okay? Kwa hivyo sasa tutaanza matayarisho yetu. Sasa tutaanza kumimina mchanganyiko wetu, tunaweka unga, alafu tunaweka mchanganyiko wote ndani ya bakuli. Alafu sasa tunaweka mafuta vijiko 3, tunakoroga vizuri. Kwa hivyo sasa tunachanganya vizuri na mkono, tukianza kuweka maji yetu. Unahakikisha unachanganya vizuri sana na ukiendelea kuongeza maji pole pole. Alafu unaupiga kama hivi. Kwa hivyo itakuwa tumetumia maji kikombe kimoja na nusu. Kwa hivyo sasa tutapiga unga wetu kama hivi kwa dakika kama 2-3, utakuwa uko tayari. Okay? Okay, unga wetu upo tayari kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa tutaufinika hapa, aidha ufinike na lailoni ama unaweza kufinika na sahani hadi upate kuumuka. Alafu baada ya hapo tutaendelea tena. Unga wetu umeumuka kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa tunaenda jikoni kwenda kuchoma kaimati zetu. Okay? Sasa tumeweka mafuta yetu jikoni na imepata moto. Kwa hivyo sasa tutaanza kuchoma. Na hapo unaweza choma ile size unayotaka wewe mwenyewe. Ukitaka ziwe kubwa, ukitaka ziwe dogo ni wewe. Nazipenduza penduza sasa hivi. Sasa zipo tayari, tunazitoa. Okay, sasa tumemaliza kuzichoma kaimati zetu, bado kuzitia sukari ya juu sasa. Okay? Ongeza shira, kwa hivyo tutaweka maji kikombe kimoja na sukari nayo pia tutaweka kikombe kimoja ambayo ni sawa na robo. Kwa hivyo sasa tutaichemsha hadi ianze kunata. Kama mnavyoiona sukari yetu inazidi kuchemka. Sasa sukari yetu ipo tayari. Natakana inate kama hivyo. Sasa tunaweka kaimati zetu ndani kama hivyo. Alafu sasa tunazifanya hivyo, tunazipurapura. Tunaziweka tena motoni baada ya kuzipurapura. Tunazirusharusha tena kama hivyo mnavyoona. Kwa hivyo tunapura tukiziweka kwa moto hadi sukari ikauke kabisa. Naona sasa zimeanza kama kukauka. Naona sasa ziko tayari, kwa hiyo tunazitoa. Sasa tunazimimina katika sinia ama tray kama hivi ili zipate kupoa. Okay? Okay, kaimati zetu kama mnavyoziona zipo tayari na zinapendeza kweli kweli, na natumai pia ni tamu sana hizi kaimati. Kwa hivyo Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna hiyo kengele itakuja baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.